Wana tu kwenye tenti la Tulia, au sio? Na wenyewe pia wana maanjumati yao ya kupika siku ya leo. Nimebahatika kukutana na bro hapa ambaye yeye pia ni mshiriki, na leo tunapozungumzia ni siku ya 4 ya mashindano. Faza kwema?
Kwema, salama kabisa.
Salama kabisa. Wanakuita nani?
Mwinyi Antony.
Una feel vipi kwa kwenye mashindano ya Tulia Cooking Festival?
Nimefurahi sana, nimeenjoy sana.
Ndio. Okay. Leo unapika nini hapa?
Hapa napika wali samaki, ndio
Wali samaki. Maana tunajiandaa kupata diko la maana kabisa hapa.
la kutosha.
Wengi wakisikia kuna mashindano ya kupika, asilimia kubwa sana najua haya mashindano bwana ni akina mama tu, lakini wewe ni miongoni mwa watu ambao unawakilisha akina baba ambao wanapika. Hii kauli huwa unaipokeaje? Na kabla ya kujua kinachoendelea, ulipopata taarifa kwamba kuna mashindano ya kupika ya Tulia Cooking Festival, nini kilikusukuma? Tuanzie hapo kwanza.
Ni kilicho nisukuma kufika kwenye mashindano haya, kwa kuwa mashindano haya mimi huwa na nikiwa nyumbani napenda kupika pika.
Ndio. Ndio.
Kwa hiyo leo ambapo kuna mashindano ya kupika na mimi nikawa kipaumbele kujitokeza kwamba sitaogopa, kina mama wapo na mimi kina baba na mimi nitakuwepo.
Ukawa kipaumbele. Utakuwepo yani.
Nitakuwepo, tutawakilisha kina baba wengine ili kuona kwamba kupika sio kina mama peke yake, hata kina baba wajua tunajua kupika.
Au sio?
Ndio.
Hii dhana ya kwamba hili ni shindano la kina mama tu, unawambiaje wanaofikiria kitu kama hicho?
Hapana, hii sio shindano la kina mama tu, hata kina baba pia linatuhusu shindano.
Ndio.
Ndio.
Na unaweza ukatoa knockout hapa kwenye banda lako watu hapa, au? Wakijichanganya tu.
Mungu ni mwema. Mungu ni mwema.
Tunawakilisha kata gani vile?
Kata ya Uyole.
Kata ya Uyole.
Ndio.
Karibu sana mzee wangu.
Asante.
Haina mbaya, kutokea kata ya Uyole jamaa akafika na anawakilisha vizuri sana wakina baba katika banda hili la Tulia. Endelea kufuatilia na mambo mazuri mengi kabisa. Ubwabwa unapikwa hapa leo, tunaula, au sio? Asante kwa Oryx Gas pamoja na Coca-Cola, tunatamba vizuri kabisa.